Unatakiwa uzingatie ulaji. Sasa wewe mtoto wa kiume unapenda masoseji, sijui yale mengine wanaita sijui mayonnaise, ora chips hivi, havina tija yoyote katika mwili wako. Kula chakula cha kiume, au sio? Fanya mazoezi.
Ni mazoezi.
Mazoezi ndio.
Azingatie kanuni.
Azingatie kanuni. Una mazoezi maalum inaitwa push up. Au sio babake? Unalia.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Shoga yangu mimi wazee na mazipa.
Mali ukae hata ndani kidogo.
Wewe acha. Nina majanga.
Vipi, umeachika au?
Yaani mapenzi yananitesa sana. Sijui hata wapi pa kutokea. Si bora hata ningekuwa nimeachika. Yaani kuna huyu mwanaume nampenda. Lakini nampenda sana. Yaani kila mwanamke anatamani kuwa naye. Ana pesa, ana magari, ana kazi ya maana, nyumba. Lakini hana hata muda na mimi.
Sasa huyo mwanaume anajua kuwa unampenda?
Anajua vizuri. Na mamake ndo mfanye mpango. Amefanya mpango mpaka kanipa chumba cha kukaa pale nyumbani. Ili mradi tu mwanae asiwe mwanamke mwingine. Lakini wapi?
Lakini wanaume ndo walivyo. Wanaume akishajua unampenda lazima atakusumbua. Mfano mimi mume wangu Samuel. Sasa hivi katulia tuli, yaani kama sio yeye.
We Pamela we. Hebu niambie ulifanyaje fanyaje?
Unataka kujua?
Eh.
Mganga. Mganga shogangu. Niliona nitampoteza mume wangu, kabidi niende kwa Sangoma. Japokuwa ni mbali lakini nilienda.
Kama ni mambo ya ushirikina tena Pamela, mimi hapana. Bora niendelee kumbembeleza hivyo hivyo Duma wangu. Mimi najua ipo siku tu atanikubalia. Yaani mimi na ushirikina ni vitu tofauti kabisa Pamela. Siwezi.
Aya, ukimtaka mume wako utampata, usipomtaka ukichelewa chelewa wenzako watamuiba. Wewe endelea kuomba.
Nilidhani kawaida mwanzoni, kumbe mapenzi ndiyo yangu shida.
Karibu sana. Asante Fyao. Ah, mimi na mambo mengi. Unajua nimekuja hapa muda mrefu kidogo, ila na mambo yangu mengi nilikuwa sijamalizia, lakini nikasema nikipata muda kidogo tu lazima nije nikuone. Nde. Vipi Kinondoni, umeshazoea? Kwa kweli Kinondoni nashukuru Mungu tumezoea mazingira,
Nimeshakuwa mwenyeji sasa.
Hata mimi naona.
Huyo Duma wako vipi? Ameshaoa?
Kwa kweli Duma bado hajaoa, imekuwa kama kitendawili sasa, lakini kuna jambo nalifuatilia, itakapokamilika inaweza likamfaa.
Jambo gani hilo tena?
Ah, Umi jamani, wewe subiri, likiwa tayari nitakwambia.
Sawa. Hivi wifi, bado una hasira na upande wa mume wako?
Yaani kwa upande huo sitaki kusikia kitu chochote.
Kwa upande wa mume wako
nikikuona wewe imetosha kabisa.
Haitoshi wifi yangu, hii familia ni kubwa sana. Wifi, mi nadhani umefika wakati sasa wa kuirudisha hii familia pamoja. Haya makosa ya mtu mmoja mmoja au watu wachache yasiharibu ndoto za watoto wako. Mi nadhani naomba ufikirie tena, fikiria tena juu ya uamuzi wako.
Ndi kaka.
Yeah.
Unajua ni jinsi gani ambavyo tumemkosea Umi? Tumejizalilisha na kujifedhehesha kakaangu, na ndio maana nilivyoona vile nikaona bora nikimbie ili niifiche tu ile aibu, sababu pale nyumbani mimi ndio mtu mkubwa peke yangu.
Kusema ule kweli dadangu, vijana wa kisasa wanasema tulitoa boko boko kweli kweli. Hapa nilivyo mimi naona haya, naona sina namna.
Ninachokwambia usije ukamwambia Umi kwamba mimi niko hapa, maana nakujua vizuri tu na huo mdomo wako. Wewe ni mlopolopo sana.
Dada, unaniangaliaje? Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Vijana wa kisasa wanasema friji inagandisha. Tuachane tu na mambo hayo. Uniambie Dona zimefika hapo?
Sawa Umi, nimekuelewa, lakini kwa nini hutaki tupafahamu mahali unapoishi? Hata kama hutaki mimi nipajue. Je, Duma, kwa nini usimpeleke akapafahamu?
Yako wifi, mi nadhani tu wakati hujafika. Wakati ukifika nitapajua tu nyumbani. Alafu kwa sasa na mambo mengi sana ya kufanya. Nitakufahamu, ondoa shaka.
Oh. Unasema una majukumu. Sasa hayo majukumu ambayo yamekubana kwa kipindi chote hicho mpaka leo, hatujui hata hiyo kazi unayoifanya ni kazi gani, hatufahamu.
Hivi mi nadhani ni wakati tu sahihi umefika. Wakati sahihi ukifika, utaijua kazi yangu. Hana wasiwasi wifi. Utajua kila kitu, ondoa shaka.
Haya, lakini jua kwamba dunia ndogo hii.
Ah.
Mm.
Alone. Kuna shida gani? Mbona unalia?
Happy bosi. Happy. Mungu wangu.
Alright, man. Sasa unadhani ukilia mimi nitajua nini ambacho naendelea? Hebu tulia kidogo, vuta pumzi.
Siwezi bosi, nashindwa. Yaani hapa nilipo sipo sawa, nahisi kuchanganyikiwa.
Okay, sawa, nikuelewa. Njoo sasa, njoo sasa.
Moyo mashine, karibu sana. Kumbe umesharudi Dar es Salaam, si ndio?
Asante mama. Mbona nimerudi muda?
Vipi, unaendeleaje?
Niko salama, namshukuru Mungu. Lakini sikutegemea kama ungeweza kuja hapa nyumbani kwangu.
Kwa nini mama?
Umesahau ulivyonitesea mwanangu? Kama tusingeingilia kati na kuamua kwamba Duma aende nchi za nje kwenda kusoma, ningemkosa mwanangu.
Lakini mama, mbona hayo mambo yameshapita? Naomba tuachane nayo. Nafikiri ulikuwa ni utoto tu. Nimefikiria, nimeona huu ni muda sahihi wa kuwa na Duma.
Utoto? Utoto ungenitesea mwanawe? Kwanza naamini kwa sasa hivi bila kupepesa macho, Duma huendani naye hata kidogo. Kwanza usinite mama, mimi nimekuzaa wewe? Yaani hapo ulipo umetumiwa we, umekongoroka, eti unakuja unataka kuanza na Duma. Hivi ujioni hapo ulipo umekuwa kama mshangazi, ueleweki.
Lakini mama, hicho sicho kilichonileta hapa. Kilichonileta hapa kwako, naomba unisaidie. Mimi narudiana vipi na Duma? Maana nimeshaenda ofisini kwake, ananifukuza kama mbwa, hanipi hata nafasi ya kunisikiliza. Hicho ndo kimenileta hapa mama.
Duma yupo sahihi kabisa. Hivi kumbuka, umesahau jinsi ulivyokuwa unamsumbua? Hivi umesahau ulitaka kumfanya mwanangu awe kichaa wa mapenzi? Kwanza umemtia mkosi mwanangu. Kila akitaka kuoa mwanamke, ndoa inaishia hewani.
Mama, naomba unisamehe.
Kukusamehe kwangu ni utoe miguu yako nyumbani kwangu. Mwanamke umejaa laana, mshirikina mkubwa wewe. Umesubiri Duma apate hela, alafu uje umuongeze mabalaa, si ndivyo? Hapa sio sehemu ya msaada. Mwangalie kwanza mwanamke kama Jalala, na nitaomba nifunge hiyo mikosi ulileta hapa nyumbani kwangu. Haya, kwaheri. Toka!
Tangu umefika hapa zimepita dakika kadhaa, hauongei, unalia tu, ukiongea maneno hayasikiki, haeleweki. Shida nini hasa? Na ulisema kuhusu Happy. Happy uliambia amesafiri, so kuna nini hapa?
Dua, Happy alisafiri. Lakini safari yake ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anataka kuolewa na wewe.
Asa anaolewaje na mimi wakati yuko mbali? Hivi unajua ni kipindi gani napitia kila nikifikiria kuhusu Happy?
Bosi, Happy alienda kutoa mimba.
Unasema? Okay, fine. Kama Happy ameenda kutoa mimba, sasa kinachokuliza wewe Nana nini hasa? Au una shida nyingine?
Wakati anatoa mimba, alifariki yeye pamoja na mtoto wake.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika hutojutia. Nakupenda, say oh, this is my time,